Haleluya!
God has a plan for you.
Mungu ana kusudi na wewe.
And we're going to read Jeremiah 29.
Na tunaenda kusoma Yeremia 29,
Jeremiah 29, verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Hallelujah. And I read in the name of the Lord.
Na ninasoma katika jina la Bwana.
For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not disaster, to give you a future and a hope.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
And usually I like when I say praise the Lord Jesus, you say amen, amen, so that we really are together. Praise the Lord Jesus.
Ninaposema Bwana Yesu asifiwe, naomba ujibu ili nijue tuko pamoja.
Yes. Otherwise you will sleep, my friend. Hallelujah. Our God is a good God. Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu mwema. Haleluya.
And he is reminding us this morning
Na anatukumbusha asubuhi hii
that he has plans for us.
kwamba ana kusudi na sisi.
And he doesn't say plan, he said he has a plan for us. God has a plan for us.
Mungu ana kusudi na sisi.
It is a, that means it is a specific one for each one of us.
Ametumia neno linaloonyesha kwamba ni kusudi maalum.
My plan is not your plan. God has my plan, God has your plan.
Ni kusudi maalum kwako binafsi. Mungu ana kusudi kwangu na ana kusudi kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you look what a plan is, when you want to look at what a plan is,
Ukitaka kuangalia katika nini nimekipanga,
a plan, what is a plan?
ukitaka kujua kwamba kusudi ni nini, kusudi ni nini?
Okay, Kiswahili has, okay, sawa, kusudi, but it's a plan.
Lakini ni mpango, namaanisha kusudi mpango.
Yes, exactly. I think they translated it somehow. But a plan, it demonstrates a strategy.
Lakini mpango umeelezwa kama ni swala la mpangilio.
Yes, it's a strategy to achieve a certain goal.
Ni mkakati wa kufikia malengo fulani.
Hallelujah, you're doing a great job. So that means
Hivyo ina maana
he had a picture of you at the end.
kwamba ana sura ya kwako mwisho itakapokuwa.
He knows how you look like at the end.
Anafahamu jinsi ambavyo itakuwa mwisho.
And that's how he has made a plan for you.
Na ndivyo ambavyo ametengeneza kusudi au mpango kwa ajili yako.
Everything in between
Kila jambo ambalo linatokea katikati
can be part of the plan
inaweza ikawa ni katika huo mpango
or can be you going out of the plan.
au inawezekana ni wewe unatoka nje ya mpango.
But there's a specific plan for you.
Lakini kuna mpango maalum kwa ajili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Most of us, we had plans for 2024.
Wengi wetu tulikuwa na mipango kwa mwaka 2024
And some of you have written them down.
na wengine mmeiandika.
And this is the last Sunday of 2024.
Na leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024.
You can revisit your plans
Unaweza kutembelea mipango yako
so you know which one went right, which one went wrong, which didn't happen at all.
ili ujue kwamba kipi kimeenda sawa, kipi hakijafanyika na kipi hakijatokea kabisa.
This is for us as humans.
Hii ni kwetu sisi kama wanadamu.
But as God, it is a perfect plan.
Lakini yupo Mungu. Lakini lipo la Mungu ambalo ni mpango mahususi.
And while he was doing it,
Na kwa nini anafanya hivyo?
he did the same stages as you. He did the same stages as you.
Anafanya hivyo hivyo katika hatua kama wewe.
The way you also planned your plan.
Jinsi ambavyo na wewe umepanga mikakati yako,
He had you in his heart.
alikusikia moyoni,
He knew which way you will path.
alijua ni njia gani utapita,
He knew where you're going.
alijua ni wapi unaelekea,
He knew what purpose he has in your life.
alijua ni kusudi gani ambalo analo kwenye maisha yako,
And he prepared a perfect plan for you.
na akaandaa kusudi mahususi kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And in all those plans that we also create for ourselves,
Na katika mipango yote ambayo tumejipangia,
we also analyze the needs that we have for our plan.
tuliainisha pia mahitaji ambayo tunayo kwenye hiyo mipango.
It could be the time that you need to fulfill it.
Inawezekana ni muda kwa ajili ya kutimiza,
It could be the knowledge that you need for that plan.
inawezekana ni maarifa ambayo unayahitaji kwa mpango huo,
It could be the cash, the money that you need for that plan.
inawezekana ni fedha ambazo ulihitaji kwa ajili ya mpango huo.
The very same way God did it the same too.
Na hivyo hivyo Mungu amefanya.
He also provided the knowledge for you to acquire.
Ametoa maarifa kwako, amekupa muda
He gave you the time and He gave you all the provision you require for your plan.
na amekupa kila hitaji ambalo ulilihitaji kwa ajili ya mpango wako.
And how wonderful our God is.
Na ni namna gani ambavyo Mungu wetu ni wa ajabu.
Among the 8 billion people in the world,
Katikati ya watu bilioni 8 ulimwenguni,
He has a plan for each one of them.
ana mpango kwa kila mmoja wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The advantage that we have as Christians,
Faida ya pekee ambayo tunayo kama Wakristo,
you can directly access
anatupa nafasi ya moja kwa moja kufahamu
to know the plan that He has for us.
kusudi ambalo analo kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Now,
Sasa
as I said before,
kama nilivyosema hapo mwanzo,
you are unique and you are special.
wewe ni wa pekee na wa tofauti,
And the plan is specifically for you.
na mpango huo ni maalum kwa ajili yako.
And as we read in the Bible verse in Jeremiah,
Na kama tulivyosoma kwenye Biblia katika kitabu cha Yeremia,
the plan that God has for you
mpango ambao Mungu anao kwa ajili yako
is for good
ni kwa ajili ya wema na si mabaya.
and not disaster. Hallelujah.
Haleluya.
It's for good and not disaster.
Ni kwa wema na si kwa ajili ya mabaya.
God planned all good things for you.
Mungu amepanga mambo yote mema kwa ajili yako.
Do you believe that?
Unaamini hicho?
Do you believe that?
Unaamini hicho?
Yes. He has planned only the good things for you.
Amepanga mambo mema tu kwa ajili yako.
He did not plan any disaster for you.
Hajapanga majanga yoyote kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God continues to say
Na neno la Mungu linaendelea kusema
that He gave us the good things
kwamba ametupa vitu vyema
to give us a future.
kwa ajili ya wakati ujao.
He didn't say futures.
Hakusema kwamba nyakati,
It's one specific future.
ni wakati mmoja tu,
That means from you getting born
kwamba kutokea ulipozaliwa
until you are taken by Jesus by rapture or you go to heaven before that,
mpaka wakati utakaponyakuliwa na Bwana au ukaenda mbinguni kabla ya wakati huo,
there is one specific future for you.
kuna mwisho wako mmoja tu.
So it's for you to find out which future it is.
Ni wewe kutafuta huo mwisho ni upi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So whenever you feel there is a disaster,
Kwa hivyo kila unapohisi kwamba kuna majanga
or you don't see any future, that people say, I don't see any future,
au hauoni chochote mbele yako, watu wanasema wakati mwingine sioni kabisa mbele,
or you have no hope,
au hauna tumaini,
go back to the scripture
rudi kwenye maandiko
and know that that is not the plan that God has for you.
na kujua ni kusudi gani ambalo Mungu analo kwa ajili yako.
God has a specific future for you,
Mungu ana mwisho maalum kwa ajili yako,
and He also gives you hope.
na pia amekupa tumaini
And He has a good plan for you.
na ana kusudi jema kwa ajili yako.
So disaster,
Hivyo majanga,
not having hope,
kutokuwa na tumaini
and not having a future
na kutokuwa na malengo ya mwisho
is not the plan that God has for you.
si makusudi ambayo Mungu anayo kwa ajili yako.
So you have to know what went wrong.
Hivyo unatakiwa kujua ni nini tatizo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If things are not happening the way they are supposed to be happening,
Mambo hayatokei jinsi ambavyo yanatakiwa kutokea.
you have to go back and ask yourself what went wrong.
Unatakiwa kurudi na kujiuliza ni wapi kuna shida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
It could be
Inaweza kuwa
somebody
mtu fulani
or some spirits have Taken hold of your plan.
au roho fulani Imechukua mipango yako.
But most of the time,
Lakini mara nyingi
it is because we have opened the door ourselves
ni kwa sababu tumefungua hiyo milango sisi wenyewe,
because of the actions we did
kwa sababu ya matendo ambayo tumefanya,
for not staying at the source where our God is.
kutokukaa katika mahali ambapo Mungu wetu yupo.
We have opened doors to allow the enemy to intervene with God's plan.
Tumefungua milango kumruhusu adui aingilie kusudi la Mungu.
Another reason could be
Sababu nyingine inaweza kuwa
we don't have the knowledge of what God says of who we are,
hauna maarifa ya kile ambacho Mungu amesema sisi ni nani,
or what God has said, what the plan is for us.
au ni Mungu ana kusudi gani kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Either way,
Pia inaweza kuwa
whether it is because you have opened doors
kwa vyovyote vile, labda ni umefungulia mlango mwenyewe au hauna ufahamu,
or you don't have the knowledge, God's plan is still perfect.
mpango wa Mungu bado ni mahususi
And it's also still in existence.
na bado upo.
So you can either come back
Unaweza sasa kurudi
and get back to his plan,
na atakukurudisha kwenye kusudi lake,
or delay your plan. Delay
au unaweza ukachelewesha kusudi
by wandering around and doing the wrong things.
kwa kuzunguka zunguka nje ya mpango.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God forbid
Na Mungu anasamehe, na Mungu aepushe.
that you live without fulfilling your plan. You leave this earth without fulfilling your plan.
Na Mungu aepushe kwamba umeishi kwenye huu ulimwengu bila kutimiza lile kusudi,
Because we will give an account to each and everything that God has given us.
kwa sababu tutatoa hesabu ya kila jambo na kila kitu ambacho Mungu ametupatia.
And the last reason could be
Na sababu ya mwisho inaweza kuwa
that we don't have faith
kwamba hatuna imani
to step up
kusimama
to the challenges that come in walking in God's plan.
kukabiliana na changamoto ambazo zinakuja tunapokuwa tunatembea kwenye kusudi la Mungu.
Praise the Lord.
Tafsiri ya King James inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Knowledge is knowing God,
Maarifa ni kumjua Bwana, kulijua neno lake, kulijua kusudi lake.
knowing His word, knowing His plan. Then everything else that we also plan will come into place.
Katika kila kitu ambacho tunapanga
Will come into place.
kitakuja kwenye nafasi.
So take time to evaluate yourself.
Hivyo chukua muda, anza kujitathmini.
Why have the things that I have planned
Kwa nini mambo ambayo nimeyapanga
have not worked out?
hayajatokea?
God is still working on them,
Mungu bado anayafanyia kazi,
but still also evaluate yourself.
lakini pia endelea kujifanyia tathmini.
Is it God's plan?
Je, ni kusudi la Mungu?
Have I been faithful?
Nimekuwa mwaminifu?
Have I been holy?
Nimekuwa mtakatifu?
Did I invite God while I was doing this plan?
Nilimkaribisha Mungu wakati nilipokuwa nafanya huu mpango?
Who was the main advisor? Did I ask God for advice?
Nani alikuwa mshauri mkuu? Nilimwomba Mungu anishauri?
Do you ask God for his guidance?
Je, umemuuliza Mungu uongozi wake?
Did you seek the truth about your plans?
Je, umetafuta ukweli kuhusu mpango huo wako?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the time. During this time before we say crossing over to 2025,
Huu ni wakati huu kabla haujavuka kwenda mwaka 2025.
those are the things that we need to sit down and evaluate ourselves
Hayo ni mambo ambayo unatakiwa kukaa chini na kuanza kujifanyia tathmini,
and then change things.
alafu badilika.
And the steps that we are going to do,
Na hatua ambazo unaenda kuzichukua
these and others led by the Holy Spirit,
hizi na zingine ambazo utaongozwa na Roho Mtakatifu,
is first and foremost
ni la kwanza na la muhimu kabisa
is to acknowledge that you need God
ni kukubali kwamba unamhitaji Bwana.
and that you have to make sure that you also have given your life to Jesus.
Hivyo unatakiwa pia kuhakikisha kwamba umeyatoa maisha yako kwa Yesu
And then spend time with him.
na uchukue muda,
Spend time with Jesus.
natumia muda na Yesu.
Acknowledge him and ask God to guide you.
Mkubali yeye na muombe Mungu akuongoze.
Ask
Muombe Mungu aingie moyoni mwako, Yesu aingie moyoni mwako,
And ask the Holy Spirit to show you the way.
na muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe njia.
If by any chance you have backslidden, if by any chance you have backslidden,
Kama kwa namna yoyote ulimwangusha,
this is the time to make it right with God.
huu ni wakati wa kutengeneza na Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you have been lazy to seek the Lord,
Kama ulikuwa mvivu kumtafuta Mungu,
this is the time to make the right commitment
huu ni wakati wa kufanya kusudi kabisa na kubadilika leo.
and change today. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
And I give you homework to go and read Jeremiah 29:13 to 14.
Na ninakupa kazi uende ukasome kitabu cha Yeremia
29,
sura ya 29 mstari wa 13 hadi wa 14.
13 to 14. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The second thing that we are going to do
Jambo la pili ambalo unaenda kulifanya
is to read the Word of God.
ni kusoma neno la Mungu.
And we are so lucky at Lampshine Church.
Na tuna bahati sana hapa Lampshine,
We have Bible study
tuna darasa la Biblia
online.
online.
So take this opportunity
Hivyo chukua hii nafasi
to read the Word of God, to understand what the plan God has for you,
kusoma neno la Mungu, kulielewa kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili yako,
but also what God says about your plan.
lakini nini ambacho pia Mungu anasema kuhusu mpango wako.
Then have faith in that word.
Alafu kuwa na imani katika hilo,
And walk with that word,
natembea katika hilo neno,
reminding God of his promises,
kuendelea kumkumbusha Mungu ahadi zake,
reminding God on what he has said,
kumwendelea kumkumbusha kile ambacho amesema,
and it shall be so.
na itakuwa hivyo.
And the third thing that you need to do
Na jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ni kuomba.
is pray. The Bible tells us that we should pray without cease.
Biblia inatuambia kwamba tuombe bila kukoma.
So you cannot afford not to pray.
Hivyo hauwezi kukaa bila kuomba.
You have to pray until you see answers.
Unatakiwa kuomba mpaka uone majibu.
You don't give up or stop praying.
Mungu ametueleza kwamba tusiache kuomba.
Yes, we don't give up
Hatuachi kuomba na hatupunguzi kuomba
and we don't stop praying until we see answers.
mpaka tuone majibu.
Although answers can be of three kinds. Hallelujah. Answers can be of three kinds.
Majibu yanaweza kuwa ya aina tatu.
You can get a yes,
Unaweza kupata ndio, unaweza kupata hapana, na unaweza kupata subiri.
you can get a no, you can get a wait. But pray until you get the answers.
Lakini omba mpaka upate jibu.
Give prayers of thanksgiving.
Fanya maombi ya kushukuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bring prayers of needs before the Lord.
Fanya maombi ya uhitaji mbele za Mungu.
This is the most popular prayer that we pray.
Haya ni maombi ambayo tunayafanya kila wakati.
But also have prayers of warfare.
Lakini pia kuwa na maombi
Warfare.
ya vita.
Yes, because this is the ones, if anybody has intervened into your plan,
Kwa sababu kama kuna yoyote ambaye ameingilia katikati ya mpango wako,
you pray them out of your plan.
kwa hiyo unaomba atoke nje ya mpango wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And a good beginning is Ephesians 6.
Na mwanzo mzuri ni kile kitabu cha Waefeso 6.
Yes, it's talking about the armor of God.
Inazungumza kuhusu silaha za Bwana.
And he has all the weapons that you require.
Na kuna silaha zote hapo ambazo unazihitaji.
When you read through that chapter,
Ukisoma sura hiyo
you will see righteousness,
utaona vazi la haki, imani
faith, and so on and so forth.
na kadhalika na kadhalika.
So these are the armors that we put on and go to war,
Hizi ni silaha ambazo unatakiwa uzivae na kwenda vitani,
pushing the devil out of our plan,
kumwondoa shetani katika kusudi letu,
pushing every obstacle that leads us far from our plan.
kuondoa kila kitu ambacho ni kikwazo katika mpango wetu ambao Mungu anao.
So we are in tune with the plan of God. We are in tune with the plan of God.
Hivyo tuko na tukatulia katika kusudi la Mungu.
It is in this prayer that we flip everything.
Ni katika mpango huu ambapo tunaharibu kila kitu,
Yeah, and we destroy the camp of the enemy.
tunaharibu kila kusudi la adui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This prayer, you don't go looking cute.
Haya maombi
You don't go looking cute.
hauendi ukiwa una nyororo nyororo,
Yes, you go by force. Hallelujah.
unaenda kwa nguvu.
You take everything that belongs to you by force.
Haleluya! Unachukua kila ambacho ni cha kwako kwa nguvu.
And for these 4 days that are remaining to finish 2025,
Na kwa hizi siku 4 ambazo zimebaki kabla ya kumaliza 2024,
I will go and take everything by force.
ninaenda kuchukua kila kitu kwa lazima.
Everything that was belonging to me in 2024
Kila kitu ambacho kilikuwa ni kwa ajili yangu 2024
must come to me regardless of the time.
kinakuja kwangu, haijalishi muda uliobaki.
So you take it by force.
Kwa hiyo unachukua kwa nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray that every plan that God had for you for 2024
Omba kwamba kila kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo kwa ajili yako kwa mwaka 2024 litokee.
shall manifest. That means it will be so if you believe so.
Hii ina maana kwamba
It will be so because you believe so.
itakuwa hivyo kwa sababu unaamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then you will start preparing for 2025.
Then tunaanza kuomba kwa ajili ya mwaka 2025.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, you have to pray for 2025.
Tunapaswa kuomba kwa ajili ya 2025.
Find yourself in the plan of God for 2025.
Jitafute katika mpango wa Mungu kwa 2025
So you don't waste time doing the wrong things
ili kwamba usipoteze muda kutembea katika njia ambayo sio sahihi
or with the wrong people.
au na watu ambao sio sahihi,
You call forth the right people into your life.
kwa sababu
You call forth,
unaita watu sahihi kwenye maisha yako
yes, for 2025.
kwa mwaka 2025.
So you spend time with God
Hivyo unatumia muda na Mungu
before entering 2025
kabla ya kuingia 2025
and seek the plan He has for you for 2025.
na kutafuta mpango ambao anao kwa ajili yako kwa mwaka 2025 katika kila eneo, kiroho, kijamii, kimwili.
In every area, spiritually, socially, physically. And kimwili, I talk about diets as well.
Na kimwili nazungumza pia kuhusu lishe pia.
Yes.
Ndio.
When you look at diets, most people look at us and say, it's for those who are big, eh?
Na kuna watu ambao wakituangalia sisi ambao
Sorry, me. Yeah, for diets those who are big.
wakimwangalia yeye ambaye kidogo ana mwili,
Afya. Yes, but diet is for everyone.
lakini afya ni kwa ajili ya kila mmoja.
You can be thin and not healthy, my friend. You can be thin but not healthy.
Unaweza ukawa mwembamba lakini sio mwenye afya.
So also physically, ask God what to eat, when to eat,
Hivyo pia kimwili, muulize Mungu ule nini na ule muda gani,
and where to fast, when to fast.
wakati gani wa kufunga na wakati gani wa kutokufunga.
Yes, fasting is also helping you.
Kufunga pia kuna kusaidia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And go into details about each and everything in your life.
Unaenda katika kutafuta kiundani katika kila jambo kuhusu maisha yako.
So once you know the plan God has for you,
Kwa hivyo ukishajua kusudi ambalo Mungu analo kwako,
then seek what God says about it.
sasa tafuta Mungu anasema nini kuhusu hilo,
The promises that He has in His word for you.
ahadi ambazo anazo kwa ajili yako katika neno lake.
And then after that, we pray and pray and pray until manifestation.
Na baada ya hapo unaomba na kuomba mpaka lionekane.
During the period of 2025,
Wakati wa mwaka 2025,
make it up to yourself
jifanyie
to evaluate yourself stage by stage.
kujitathmini hatua kwa hatua.
So you don't wait until December 2025
Hivyo haupaswi kusubiri mpaka Disemba 2025 ili ujifanyie tathmini,
to evaluate yourself, but have periodical evaluation session with yourself.
lakini kuwa na vipindi tofauti tofauti vya kujifanyia tathmini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that God's plan can be fulfilled in your life.
Ili kwamba kusudi la Mungu liweze kutimizwa kwenye maisha yako.
And I believe God has a very good plan for 2025 for you.
Na ninaamini Mungu ana kusudi kubwa kabisa kwa ajili yako kwa mwaka 2025,
Because His word is yea and amen.
kwa sababu neno lake ni kweli na amina.
When He said, He fulfills it.
Akisema analitimiza.
And He
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Are we serving the same Jesus I'm serving, or it's a little tiny?
Tunamtumikia Mungu huyu namtumikia au kuna utofauti?
It's our King of Kings and Lord of Lords.
Ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
When I say praise, you don't answer to me.
Nikisema asifiwe alafu haujibu,
It's not me you're answering.
si mimi unayenijibu,
It's your praise unto your God.
ni sifa zako kwa Mungu.
So praise the Lord Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Now I would like to invite you
Amen. Hivyo nataka sasa nikukaribishe
so that we can pray together.
ili kwamba tuombe pamoja.
We're going to give God thanks for the 2024,
Tunaenda kumshukuru Mungu kwa 2024,
what He has done in our lives.
kile amefanya kwenye maisha yetu.
We're going to believe Him for what has not yet manifested.
Tunaenda kumwamini kwa kile ambacho bado hakijatokea,
And we're going to ask for the guidance of the Holy Spirit
na tunaenda kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu
as we are preparing
tunavyojiandaa kwa 2025,
for 2025, that we shall align into God's plan
ili kwamba tutembee katika kusudi la Mungu alilonalo kwetu kwa 2025.
for us for 2025. So if you're here
Hivyo kama uko mahali hapa
and you have never received the Lord Jesus as your Savior,
na hujawahi kumpokea Bwana Yesu kama Mwokozi wako,
I ask you to raise your hand and come forward.
ninakuomba usimame na kusogea mbele.
This is the first call
Huu ni wito wa kwanza
for anyone who has not received Jesus as his personal Savior.
kwa yoyote ambaye hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Come forward
Sogea mbele
to raise your hand. Hallelujah. I see everybody is saved. Glory to God. Clap for yourself.
Haleluya! Naona kila mmoja amempokea Yesu, jipigie makofi.
Amen. So the second call
Mwito wa pili
is for us to stand up
ni sisi wote kusimama
and go into prayers.
na kwenda kuomba.
If you feel like coming forward, you're welcome.
Kama utajisikia kusogea mbele, unakaribishwa.
If you want to stand there where you are, you're welcome.
Kama utatamani kubaki hapo hapo ni sawa.
If you want to walk around, you're welcome.
Kama unahitaji utembee tembee,
But this is a serious moment.
lakini wakati huu ni wakati mahususi,
It is telling your crossover.
ni kuelezea kuvuka kwako.
It is stating your crossover.
Inaelezea kuvuka kwako, inaanzisha kuvuka kwako.
Yes. So open your mouth, don't look at anyone.
Hivyo fungua kinywa chako, usimwangalie yoyote, zungumza na Mungu wako,
Talk to your God. Talk to Him about 2024.
zungumza naye kuhusu 2024
And ask Him to guide you for 2025.
na muombe akuongoze kwa 2025.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I